Yes bana, mambo vipi? Ni kolabo ya Bingo TV na Mai TV na mbele yako hapa tuko na Rider. Kama ulifuatilia jana Simba Day, zile vurugu vurugu zote za Mbosso kuingia na mazombi design kama Mad Max movie vina nini, magari yale, huyu hapa Rider alihusika kwenye ku brand yale magari ambavyo yalikuwa yanaonekana. Ile theme nzima yeye ndo amehusika kuyatengeneza. Mzee wangu umetengeneza taharuki huko mjini, watu wanajiuliza ile imekuwaje, mazombi tena Bongo, mazombi uwanjani na nini, inakuwaje Rider?
I say poa sana.
Uko poa?
Iko poa.
Mambo yanaendaje?
Alhamdulillah.
Kana uchovu ni mwingi sana,
Sio poa I say. Sijalala siku 6.
haujalala siku 6. Hiyo yote ni maandalizi tu ya Simba Day na setup nzima ya Mbosso ndio imekufanya mpaka usilale siku 6 au kuna kingine?
Yani hicho hicho, hamna kingine.
Hicho hicho. Okay, mimi naomba tuanzie mwanzoni kabisa. Rider, idea ilikuwaje ya kutengeneza theme kama hii hapa ya movie ya Mad Max? Nimeona comment nyingi sana tunasema bana, mbona kama movie ile amekopi na kupaste kila kitu, branding ya magari. Mimi nataka uniambie idea ya kutengeneza hiyo theme. Ulikaa chini wewe na Mbosso au yeye alikuja na idea yake alafu akakucheki kwa sababu wewe ni mtu ambaye unahusika sana magari, kubrand magari na nini? Idea ilianzaje?
I say kama hivyo wanavyosema, alikuja yeye na product yake akaniambia, bwana, mimi nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Lakini kwenye upande wa magari, wewe mtaalamu wa magari, naomba unifanyie kitu kama hichi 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 na hichi.
Okay.
Basi sawa, na mimi nikakubali, basi tukafanya kitu.
Kwa kumbe idea alikuwa nayo yeye mwenyewe ya kwake. Wewe alikufikishia tu kwa sababu wewe unahusika na mambo ya magari sana sana.
Yeah. Mambo ya gari ya idea ni ya kwake. Kwa hiyo mimi alinihusisha kwa sababu upande wa magari hawezi fanya chochote, ndo akabidi atafute wataalamu wa kufanya vitu kama hivyo, ndo akaniletea mimi.
Okay. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuipokea hiyo idea kwa sababu unajua wewe unahusika na utengenezaji wa magari, ukarabati na nini, kupaka rangi. Haujawahi kufanya, sidhani kama ushawahi kufanya kitu ambacho kimefanyika.
Ya, ni kweli sijawahi kufanya, idea ilikuwa ngumu mpaka nikakata tamaa yani, kwa sababu jinsi anavyotaka mimi nikiangalia ile budget ya hiyo clip ambayo tunataka kuitengeneza naona ni kubwa sana. Kwa hiyo naona kama anacheza tu kwamba yani hatuwezi tukafika hatima ya lengo ambalo tulio wala sikuamini kama anaweza katoa hela kiasi kikubwa hivyo kuweza kutengeneza clip kama hiyo.
Okay. Umezungumza hapo kwamba mwanzoni wewe mwenyewe uliona kwamba ni ngumu sana kufanikiwa kama ambavyo umefanikiwa, na kwenye pesa pia haukutarajia kabisa kama Mbosso anaweza akatoa hicho kiasi. Mimi nataka uniambie yale maandalizi, kila kitu mpaka kimekamilika, mmeenda uwanjani, dancers wale walivyojipaka marangi manini, kama shilingi ngapi hivyo wametumia? Au Mbosso alitoa bajeti shilingi ngapi?
I say ni hela nyingi sana, ndio maana kama nakwambia mwanzoni alivyoleta ile product akaniambia nataka iwe hivi na hivi. Kwa mimi kwanza nikawa naona kwamba hatuwezi kufanikisha kutokana na budget. Kumbe mwenzetu alikuwa amejipanga. Kama ukiangalia video za wasanii labda wanashuti milioni 20, milioni 30, inategemeana, si ndio? Lakini sasa mimi nikapigia bajeti ya video zetu tunazo shoot hizo labda milioni 30, milioni 20. Lakini ile ni movie alafu inahitaji vitu vingi, gharama nyingi kubwa. Mfano kama movie zetu za kibongo, umeona, sidhani kama kuna movie ambayo ya kibongo imetumia gharama kama hii gharama ambayo imetumika katika hii clip ya Mbosso, sidhani.
Ngoja Rider, ujue hapo utasababisha taharuki ujue. Yaani kwamba kwa jinsi ambavyo Mbosso ameinvest kwenye Simba Day jana, bajeti nzima, haudhani kwamba kuna movie yoyote ambayo imefikia gharama ile za kibongo movie, lakini unazungumzia
Kwa bongo movie, sidhani kama ipo. Sidhani. Kwa sababu tukizungumzia hata labda ni video za wasanii ambazo wanashuti, imepita. Labda kwa bongo movie, maana ni kama movie ile pale. Sasa kwa movie hakuna movie ambayo imefikia gharama hii.
ujue watu wanashuti ma movie yao huko ma series manini, wakikutajia budget unashtuka kidogo, invoices zinashtua. Alafu kwa clip kama ile ya Mbosso ambayo ameitengeneza ile theme, kama tuseme kama ina dakika 10 hivi, alafu watu wanafanya series msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Rider ujue
Okay, sasa hiyo inaweza ikawa kama series, labda kwa series, lakini movie single kama movie hakuna movie ambayo itaweza.
itaweza kufika bajeti ambayo imetumika hapa. Na kwa pia kwa Mungu hakuna. Ndio maana nakwambia mimi mwanzoni nilikata tamaa kabisa, niliona hichi kitu Mbosso anataka, lakini kweli anaweza kutoa hii hela? Lakini alitupa moyo akawa anatuaminisha kwamba hivyo, na tukawa naona mzigo unaenda. Huwezi amini mpaka kufikia katikati pale mimi ndo napata nguvu sasa, naona kumbe bado anatoa hela tu basi, kumbe inawezekana.
Inawezekana.
Unajua mpaka ilikuwa inafikia wakati kwenye kukodi magari namuonea huruma. Naona sasa tunajua tumelizihold gari zile siku 10. Siku 10 tumechukua gari tumezikodi kwa mtu, tunakaa nazo, hazifanyi kazi kwa ajili ya kufanyia maandalizi. Lakini hizo siku 10 pia unatakiwa uzilipie. Hasa imagine kuna Scania pale, kuna magari makubwa pale. Gari unaliold lisiende Kongo, lisiende wapi, siku 7 nzima unalipa shilingi ngapi? Umeona? Kwa sasa kuangalia ile, lakini kawa naona hakati tamaa, bado anaongeza mzigo, nikasema basi sawa basi, ndio tukawa tunazidi kufanya vitu vizuri vizuri, lakini ni gharama kubwa sana ambayo akatumia katika hiyo product.
Okay. Tuje kwenye magari sasa, sehemu ambayo wewe ndo unacheza nayo sana sana. Wengi baada ya kuona vile, tuje kwenye magari sasa, sehemu ambayo wewe ndo unahusika nayo na branding na nini. Baadhi ya comment ambazo nimeziona jana, watu wanasema walikuwa nadhani kwamba yale magari ni mabovu the way ambavyo yapo, lakini wakashangaa yanaingia rodi, yanafanya kazi na nini. Niambie ugumu gani ambao umeupata kwenye kubrand yale magari kuonekana vile ambavyo yameonekana?
Ugumu mkubwa sana. Ujue tushazoea kupimp magari kutoka mabovu kwenda mazima. Sasa hebu imagine ulipimp kutoka upya liwe bovu. Tumepata changamoto kubwa sana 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 sana.
Nakuelewa.
Yeah.
Kutoka umezoea kutengeneza magari yakiwa mabovu kwenda mazima, sasa unachukua gari zima kuleta kwenye ubovu.
Kwenye ubovu unaona jinsi ilivyo ngumu hapo. Yani ngumu sana, lakini tumepambana, tumehakikisha kila mtu kafurahi. Before hata hatujaenda kwenye Simba Day, watu ambao wameziona gari waliweza kutupa nguvu kusema kwa hapa mmetisha, hapa mmetisha.
Sawa. Rider, umetuambia hapa gharama na nini, yani investment ambayo imefanyika jana ni kubwa sana, lakini hujatutajia numbers, digit ngapi pale, yani ukiangalia kwa namna, kwa sababu wewe ndio muhusika mkuu na imani uko unatumia mzigo bwana, fanya hivi, kuna kitu fulani kimepungua, ongezea hiki na nini. Budget ilikuwa
Ujue kama anavyosema kwamba tulichukua idea kwenye Mad Max. Sasa tuliiga idea zote yani. Umeona, labda kuna mtu wa makeup ni wa makeup tu anadili na watu, kuna mtu wa mavazi ni wa mavazi tu, kuna mtu wa magari ni wa magari tu, sijui kuna mtu wa sticker ni wa sticker tu, hivyo. Kwa kila mtu akawa na bajeti yake. Kwa hiyo yeye anaenda bana anapeleka invoice yake pale, anapewa bajeti yake hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye bajeti ya magari. Kwa hiyo kwa jinsi tu nilivyokuwa naona invoice zinavyoenda, na nikiangalia na pesa ambayo mimi nimelipwa nikaona hivyo, lakini siwezi kujua total ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini ni hela nyingi sana.
nyingi sana. Mimi naomba niambie kile kipande ambacho Mbosso kilitrendi kabla hata hii video haijakamilika, kama aliteleza hivi, na kwenye ile video nimekiona kwamba pale alikuwa anataka kuruka na nini, kuna hiyo pia umehusika,
Yeah, yani tumehusika, yani clip nzima tumeshoot siku zote, tunashoot yote, tumehusika kila sehemu, lakini kile kipande ilikuwa ni kwenye meli pale. Yeah, alikuwa anakimbia kwenye meli ili aweze kuruka. Baada ya mazombi ya kuwa amemkimbiza amekosa sehemu pa kukimbilia, kwa hiyo ikabidi aruke kwenye maji. Sasa wakati anakimbia kwenda kuruka kwenye maji, mara ya kwanza aliruka vizuri, lakini mara ya pili director akasema ile clip mbona kama haijakaa vizuri, arudie. Hasa wakati anarudia, kumbuka tayari alikuwa na maji, kwa hiyo aliteleza pale, badala ya kuruka akateleza, ndo kile kipande kikawa kimetrend. Yeah.
lakini hakuumia pale.
Aliumia mguu kidogo, lakini unajua ni kitu alikuwa amekamia, hii alikuwa ameikamia kweli kweli. Kwa hiyo hata maumivu hakujali, alitakiwa
Okay.
hakujali maumivu.
Kuna baadhi ya watu wakaanza kusema oh, si alipotoka anamfanyia fitna, si wamemroga na nini, kabla hata hatujajua kama ni inahusiana na hii clip ya Simba Day. Wewe kama muhusika ulikuwepo pale, zile taharuki ulikuwa unaziona, nafikiri ulikuwa una take gani hapo?
Nafikiri katika kazi zote changamoto zinakuwepo, lakini katika tumeshoot kuna changamoto nyingi zimetokea, lakini kwa kuwa ile ndio ile trend, ndio maana inaonekana ile Ndo changamoto, lakini changamoto nyingi ambazo tumepitia tangu tumeanza kushoot. Ujue tulikuwa jangwani huko, yani tuna changamoto nyingi sana ambazo tumepitia, magari yameharibika, magari yamegongana, umeona. Lakini pia hizo ni hasara ambazo anatakiwa azilipe yeye. Ndio maana mara kwanza nilikuwa nakwambia ni gharama nyingi, nikianza kuunganisha matukio zimetumika ya ni nyingi sana kwenye hii product.
Okay. Rider, wewe ulikuwepo pale na tukio? Mimi naomba uniambie kwa ule mtelezo ambao aliuteleza bwana Mbosso, ni si kawaida tu au ukiangalia mwenyewe unasema "Mbona kama hapa kuna mkono wa mtu?"
Pale ni kawaida, ni kawaida.
Kawaida.
Kwa sababu alikuwa na maji.
Okay.
Sasa katika kukimbia pale akawa kateleza bahati mbaya akaanguka.
Okay. So kwa mtu ambaye pengine anatamani kuja kupata theme kama hii hapa ambayo umemtengenezea Mbosso, inaiona hapa, kuna namna inabidi afanye sasa eh?
Yeah. Ya, umeona kama hapo ndo alikuwa anakimbia kwenda kwenye kuruka kwenye maji.
Anaenda kuruka sasa pale.
Ya. Sasa hii ni ile clip ya before ya kwanza ambayo ndo alifanya akawa amefanikiwa, lakini alivyorudia ya pili ndo akateleza. Umeona? Ile clip ilikuwa ni kama hiyo.
Eh, hiyo.
Kwa alivyorudia mara ya pili ndo akateleza akawa ameumia. Kwa hiyo ile ka trend.
Okay.
Kwa baada ya kuingia kwenye maji akawa ametokezea huko, amepita chini kwa chini ametokezea huko. Sasa kujua kama mazombi bado wanamfuatilia mpaka huko, basi akaya anajua yuko free tu, akaenda kunawa kwenye maji.
Yeah.
Kumbe baada ya kunawa kwenye maji mazombi waishamzingira, ajue.
Do. Bwana ndio inaonekana hapo.
Yeah. Hapo ananawa, iza kunawa mazombi akawa ameshamzingira. Ona nyundo hiyo.
Do.
Nyundo ina kilo 50.
Do. Noma sana. Sawa.
Hajageuka kapigwa nyundo moja.
Kwa hiki ambacho amekifanya Mbosso, sawa, tunasema amekopi na kupaste kutoka kwenye movie ya Mad Max, lakini kwa creativity aliyojaribu kuifanya na investment aliyoiweka, noma. Wewe unawaambia nini wasanii wengine ambao wanafanya show lakini hawafanyi creativity kama hizi hapa ambazo ameionyesha Mbosso, na ukizingatia yani gharama ambazo umesema zimetumika humo ndani, ndo kinanipa mashaka zaidi kwamba ataweza kweli hao wengine.
Ya, nafikiri huo ndo ukubwa wenyewe. Kwa hiyo mpaka mtu kakubali kutia gharama hivi, kuna kitu ambacho amelenga, umeona. Lakini ukiangalia sio rahisi mtu kuweza kutia gharama zaidi hata ya pesa anayolipwa kwenye show. Umeona? Pesa anayolipwa kwenye show alafu yeye anatengeneza clip tu zaidi ya pesa hiyo anayolipwa kwenye show. Sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo ukiangalia ni wachache sana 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 ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini kwa Tanzania yetu hapa ya wachache sana.
Unajua umeanzia kwenye movie ujue, Rider. Mimi nakuangalia tu. Wewe tengeneza taharuki. Umeanzia kwenye movie kwamba hakuna movie ambayo inaweza ikafikia budget ya hiki.
Yeah, ni kweli. Kweli budget ni kubwa sana. Sio angalia hayo magari, si unaona? Budget ni kubwa. Hawa watu hawa wanalipwa, unafikiri mmoja analipwa shilingi ngapi kwa siku?
Budget kama hii.
Na tumefanya siku ngapi? Ni budget ni kubwa sana ambayo kwa msanii sio rahisi kuweza kufanya kitu kama hicho.
No. Na location kama mgodini ilikuwa wapi?
Ya, ni sehemu moja huko tulienda kijijini huko Kibada mwisho kule.
Kibada, mnaenda hadi Kibada? Kigamboni hapo.
Unapita Kigamboni mwisho kule kuna sehemu ndio imekaa kama hivyo.
Do.
Umeona?
Eh, kweli. Yaani hapa sasa ndio imetengeneza ile picha ya ile movie ya Mad Max.
Yeah, Mad Max kabisa. Hebu angalia hayo magari. Hiyo umeona hiyo crane hiyo? Hiyo ambayo imedesigniwa kumweka Mbosso hapo. Umeona? Hiyo crane kwa siku milioni 3 kwa siku.
Kwa siku. Do.
Kwa siku milioni 3. Sasa milioni 3 hiyo tuna siku nayo ngapi? Hiyo ndio ilikuwa kama main character. Umeona? Kwa hiyo tumekaa nayo hiyo zaidi ya kama inakaribia mwezi kuanza kuitengeneza, kuidecorate. Kwa hiyo siku zote ilikuwa inalipwa tu, inalipwa. Hiyo nimekwambia gari moja tu. Angalia kuna gari ngapi, hadi kuna semi hapo, kuna nini.
Noma.
Kwa hiyo sio poa yani. Hapo pia ilikuwa kwenye train nafikiri hapo.
Eh, hapa ndo wanakimbizwa.
Anakimbizwa kwenye train. Tumetoka hapo tumeenda tena kwenye meli. Yeah.
Ukipiga story na Mbosso baada ya hii kufanyika sana, najua kitu ambacho kwa kinaumiza kichwa sana ni hii lilipite likamilike, kwa sababu umetumia kama hivyo ndani ya siku 10, wewe siku 6 hujalala na nini. Ukiongea na Mbosso anakuambia nini kwa hii kazi ambayo umemfanyia?
Kikubwa ame appreciate sana sana sana. Yeah, yani kaniambia Rider, yeah, kaninyanyulia mikono, yani ka appreciate sana na anarudia kila mara kila mara. Nafikiri hata kama atafanya interview zake mtaona ana appreciate sana, na mimi kitu ambacho kimenipa nguvu yani zaidi hata hela alizonipa. Lakini ku appreciate kwa sababu ni kitu ambacho nimefanya kutumia nguvu zangu zote.
Umewekeza energy ya kutosha.
Ingiza energy ya kutosha.
Sawa. Wewe umekataa bana kututajia bajeti ambayo Mbosso kaekeza, basi naomba tuambie hata wewe Kibunda ambacho Mbosso amekupa hii kazi kuanzia imeanza mpaka hapa ilipofika.
Hiyo si ofisi sasa. Kwa mimi kama mimi siri ya ofisi. Mimi pia siwezi nika bajeti yote, lakini kuna ile mtazamo ukiangalia yale inavyotoka unajua. Ndio maana mimi nikajisemea mimi kama mimi sijaona movie ambayo imeingiza gharama ya kwa Bongo. Sijaona.
Unajua huko maproducer kina nani watakumind huko.
Hiyo ni ukweli, wanajua na wenyewe wanaona, wanajua. Kwa hiyo kama producer tu akiona tu hivi clip, anajua hata hii inaweza ikafika bajeti fulani fulani kama ni mzoefu. Kwa hiyo anajua anachokisema hichi kweli ni kweli. Kwa hiyo hata akilinganisha tu hii video na hii video tushai kushoot sisi, hii iko juu. Kwa hiyo anaangalia tu vitu ambavyo vimetumika.
Kwa hiyo tuite movie kabisa.
Yeah, sio poa. Watu kama 300 kuwalisha kila siku, ndani ya hizo siku kuwalipe kila siku, sio poa ndugu yangu.
Hizo nani makeup za maungaunga si nini.
Sio poa, sio poa.
Magari bana kweli sio poa.
Unaona hapo?
Da. Bana sikilizeni nyie mama.
Unaona kama kuna baadhi ya sehemu kama hizo. Hizo zimeletwa grader zikachimba ili kutengeneza muonekano kama huo.
We, kumbe kuna gari zilichimba tena?
Zimechimba, si ndio maana nakwambia ni sio poa. Kuna grader zimetengeneza barabara, maana hapa hapapitiki. Si unaona mawe mawe, hamna barabara. Lakini grader zimetoa, zimetengeneza barabara, zimechimba ili tuweze kupata muonekano kama huo.
Bwana.
Kwa hiyo sio poa yani ninachokwambia.
Bana maproducer wa movie, kazi mnayo. Mbosso katengeneza movie tu ya dakika kama 3-5 hivi, lakini gharama zake ni series yako nzima unashuti mwaka mzima.
Dakika 3.
Sio maneno yangu, ni maneno ya Rider hapo.
Ni kweli kabisa, kweli kabisa.
Sawa Rider. Basi kwa wale ambao wanataka kupata labda wapate huduma kama hizi, labda kama sio hizi pia labda kuja kutengeneza magari yao, rangi na nini, wanakupataje Rider?
E bana, sisi tunapatikana Magomeni, Dar es Salaam, Popo Bawa pale kuna gereji yetu kubwa sana inaitwa Rider Car Painting and Upgrade. Sisi ni mabingwa wa ku upgrade magari na kupaka rangi za magari, na magari yakipata ajali sisi tunarudisha katika muonekano wake. Ya, tunapatikana Magomeni Popo Bawa. Lakini pia kwa namba ya simu ni 0718 07 93 62. Ya, unaweza kutupata kama una gari yako inatakiwa ifanyiwe repair hivyo. Lakini pia kwa watu wengine ambao wanataka zims kama hizi au kufanyiwa product kama hii tumeifanya, pia mnaweza mkatutafuta tukawapata ushauri, maana tuna experience sana na jinsi ya kuwa design magari. Yeah.
Wa Kibunda pia waandae.
Yeah, kama wakiruhusu kufanya kazi waandae kibunda tutasha.
Bana pamoja sana Rider.
Na asante sana.